Tafuta solution.
Tuje katika mambo na United Opposition ambapo huyo kiongozi ambaye umetaja Kalonzo yuko hapo, na wao wanaangazia kwamba wao ndio wataweza kuwa suluhisho ya mashida ambao Wakenya wanapitia kulingana na wao.
Ni kweli wanasema hivyo na tunaamini. Na tukiwaangalia, hata tukiwaangalia wamekuwa kwa serikali na wakati yao tuliona wamefanya kazi mzuri sana. Free education, health ya shule ilikuwa mzuri, kila kitu ilikuwa sawa.
Ndio.
Lakini siku hizi hakuna hiyo vitu. Unashindwa ni nini iliendelea.
Ndio.
Kwa hivyo, na kitu ya kwanza Ukambani, candidate wetu ni mmoja.
Wa?
O rais, candidate wetu ni mmoja.
Ndio.
Ni Kalonzo. Na ndio option, hakuna kitu kingine. Hakuna vile unaweza tuletea mtu mwingine hapo. Huyo ndio tunaangalia. Na tumempea mashida yetu na anajua shida yetu.
Ndio. Lakini kuna wale wanasema alikuwa kwa uongozi na hayo mashida ya kutatua hiyo wakati.
Uongozi ya zamani.
Ndio.
Kama hiyo wakati ya Kalonzo, mi sijakuwa sana wakati ya Kalonzo, lakini najua history mzuri. Alikuwa mbunge wa Kitui North. Si ndio? Alikuwa ameshika area inatoshana na kaunti yote.
Hiyo Kitui North sasa.
Si ilikuwa inakuja mpaka Kitui, Kitui ilikuwa sijui wabunge ngapi. Sasa mtu anashika kaunti, inashika karibu constituency karibu na kaunti. Na hiyo wakati hakukuwa na bursary, hakukuwa na CDF. Walikuwa wanafanya maharambee.
Ndio wafanye maendeleo.
Ndio wafanye maendeleo. Sasa huyu mtu atafanya nini? Na hiyo wakati wao wanalipwa hii pesa wanalipwa, alikuwa anapata mshahara karibu 200,000. Mtu wa 200,000 atafanya nini kwa karibu constituency county mzima?
Ndio.
Juu hiyo wakati alikuwa ameshika sehemu kubwa sana. Hangefanya kitu.
Ndio.
Alifanya yale alifanya. Angefanya hiyo kulingana na uwezo yake. Lakini saa hii pesa ziko kila mahali.
Lakini tena amekuwa minister, amekuwa vice president.
Amefanya, lakini vice president ya kuambiwa. Hiyo angefutwa asubuhi. Ungesikia sijui ulipelekwa kwa mbunge ufanywe impeachment. Ulikuwa unafutiwa kwa barabara. Sasa huwa anapitisha nini?
Unamaanisha hakuwa na uwezo.
Hakuwa na uwezo. Juu vice president alikuwa anaappointiwa na president. Yeye alikuwa anachagua ule mtu anataka. Na alikuwa anaweza kukufuta saa yote anataka. Hangefanya chochote hapo.
Lakini hakufutwa. Alikuwa katika miaka 5.
Hakufutwa.
Na hakufanya kitu kulingana na kulingana na wengi wa Wakenya wanavyosema.
Sasa kwa sababu Ni sawa, lakini Kalonzo hiyo wakati kwa katiba yetu ilikuwa imemtengea pesa. Akiwa vice president alikuwa anapewa na boss. Na boss
Unapewa pocket money.
Pocket money. Lakini saa hii deputy president akona budget yake. Akona budget yake. So unasikia saa hii amesema aongezewe. Deputy president. Amesema aongezewe sijui 400 billion ya kutengeneza magari. Na sijui Kusafiri.
kusafiri.
Si amesema hivyo? Kalonzo angeongea wakati. Alikuwa kama ni kitu anataka anaandika.
Ndio.
Barua. Anapelekea rais. Rais anasema huyu mtu apewe 100,000 ya fuel peke yake.
Ndio.
Hakuna kitu.
Kwa hivyo sasa mnamwamini kwamba Akichukua uongozi Kenya itabadilika.
Tunamwamini. Itabadilika. Na si mtu wa kelele. Na si mtu wa matusi. Ni mtu anaelewa, ni Mkristo. Sema ya wengine si Wakristo. Lakini unaweza kuwa Mkristo ukienda kanisa tu, lakini roho yako hakuna hapo.
Ndio. Katika miaka 40 ambayo rais anasema Kalonzo amekuwa katika uongozi, kwa jambo moja tu, wewe unaweza toa maoni gani?
Kwa maoni yangu hiyo ni matusi. Hata yeye rais mwenyewe amekuwa kwa uongozi for 25 years. Amekuwa mbunge. Amekuwa minister. Atuambie akiwa hiyo wakati akiwa mbunge alifanya nini? Akiwa minister hiyo wakati alifanya nini? Kwa hivyo hiyo ni matusi. Na sisi kama Wakamba alitudharau sana.
Ndio.
Sisi si watu vile anasema watu wa ndengu. Anatudharau.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea katika mahojiano ya moja kwa moja na Bwana Nicholas Muindi Mutiso ambaye anatarajia kuwa mwakilishi ward ama MCA katika ward ya Mutheya Ward iliyoko huko.